Wanamaji wanne wameuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani na boti za kasi wakiwa kwenye meli ya mizigo ya Eternity C iliyokuwa inapeperusha bendera ya Liberia na kuendeshwa na kampuni ya Kiyunani katika pwani ya Yemen. Taarifa hizo zimetolewa Jumanne, Julai 8 na afisa mwenye ufahamu wa karibu kuhusu tukio hilo ambalo limekuwa shambulio la pili kwa siku hiyo baada ya miezi kadhaa ya utulivu. Bahari Nyekundu inayopakana na pwani ya Yemen ni njia muhimu ya biashara ya mafuta na bidhaa duniani, lakini trafiki ya majini imepungua sana tangu Wahouthi wanaoungwa mkono na Irani kuanza kushambulia meli za Israel na za kibiashara tangu Novemba mwaka 2023, mwezi mmoja baada ya mauaji ya kikatili ya Hamas ya Oktoba 7 yaliyosababisha vita vya Gaza. Vifo vya Eternity C ni vya kwanza tangu Juni mwaka jana na vinaongeza idadi ya wanamaji waliouawa katika mashambulizi ya meli kwenye Bahari Nyekundu kufikia wanane. Kundi la Houthi ambalo kauli mbiu yao ni kifo kwa Marekani, kifo kwa Israel na laana kwa Wayahudi hawajatoa tamko rasmi kuhusu shambulio hilo dhidi ya Eternity C. Hata hivyo, serikali ya Yemen iliyo uhamishoni, jeshi la Umoja wa Ulaya na ubalozi wa Marekani nchini Yemen umelilaumu kundi hilo. Houthi tena wanaonyesha kutojali maisha ya binadamu wakivuruga uhuru wa meli kupita katika Bahari Nyekundu, ulisema ubalozi wa Marekani ambao tangu miaka kadhaa iliyopita umehamishia shughuli zake Saudi Arabia kwa sababu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen. Mauaji haya ya makusudi ya wanamaji wasio na hatia yanaonyesha sura halisi ya Houthi na yataendelea kuwafanya wajitenge kimataifa. Kampuni ya Cosmoship Management inayoendesha meli hiyo haikuweza kupatikana mara moja na kutoa maoni kuhusu vifo vilivyoripotiwa, lakini chanzo kilisema kuwa mwanamaji mwingine aliyekuwa amejeruhiwa vibaya pia alifariki akiwa ndani ya meli baada ya shambulio hilo. Afisa wa Aspides, ujumbe wa Umoja wa Ulaya unaolinda usalama wa meli katika Bahari Nyekundu, ulisema kuwa mwanamaji wengine wawili pia walijeruhiwa. Hapo awali, ujumbe wa Liberia kwa Umoja wa Mataifa ulisema kuwa wanamaji wawili waliuawa. Meli ya Eternity C ilikuwa na jumla ya wanamaji 22, wa Filipino 21 na Mrusi mmoja. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama baharini, ilishambuliwa kwa ndege zisizo na rubani za baharini pamoja na magrument yaliyorushwa kutoka kwenye boti za kasi zilizoendeshwa na watu. Kwa sasa meli hiyo imeripotiwa kuwa haina mwelekeo na imeanza kulemea upande mmoja. Kampuni mbili za usalama za majini ikiwemo ya Kigiriki zimeanza maandalizi ya operesheni za uokoaji kwa ajili ya wafanyakazi waliokwama ndani ya meli hiyo. Vyanzo vilidokeza kuwa Ugiriki ipo katika mazungumzo ya kidiplomasia na Saudi Arabia kuhusu tukio hilo. Saa chache kabla ya shambulio hilo la Eternity C, Houthi pia walikiri kushambulia meli nyingine ya mizigo MV Magic Seas pia ya Liberia na kuendeshwa na Wagiriki karibu na kusini magharibi mwa Yemen Jumapili iliyopita. Kundi hilo lidai kuwa walifanikiwa kuitia hasara kubwa na baadaye wakatoa video ya kile walichodai kuwa ni ushahidi wa shambulio hilo, ikionyesha mlipuko mkubwa wa meli hiyo ikizama. Mashambulizi hayo yanazua hofu kuwa kampeni ya Houthi dhidi ya meli inaweza kuanza upya kwa nguvu na hivyo kuwalazimu Marekani na washirika wake wa Magharibi kuingilia kati kijeshi, hususan baada ya utawala wa Donald Trump kufikia makubaliano mwezi Mei.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.